Mpango. Huja mjini kwa huja mshamba shamba. Shamba. Huku ndio uoni. Wewe kama mshamba hivi kabisa. Mshamba mshamba kwa wewe. Mshamba mshamba tu mshamba.
Bado umeshikwa mkono, lakini bado unatema barabarani mzee, unaweza
Wewe unaulizangwa bwana, sio mnatoka Bushingwa tunaenda mjini.
Wewe mnakuja siku moja moja kutembea mjini mzee.
Unakuwa mshamba mshamba. Unatoka huko vijijini, unauliza mjini kukoje?
Yaani mimi kwa mwenyekiti.
Unakuja magari yenyewe unakimbia kama kembo.
Twende tu kwa mwenyekiti.
Wewe mwenyekiti. Upo mwenyekiti? Wewe mwenyekiti wa Ngungu. Mwenyekiti wa Ngungu wa Upangwa. Nimekuja na mgeni kwa bwana, tumemuokota huyu polisi wapi mjini kwa nang'ang'asha Rubungu.
Aisee, huyo mzee huyo. Mzee usikae chini, usikae chini mzee.
Wewe mzee si mamangu bwana, sio polisi ngwa hapa.
Mzee njoo kae hapa. Mzee kaa hapa.
Mwenyekiti.
Akae huko.
Ah, kaa hapo.
Kaa huko.
Huyu ndio mwenyekiti wa serikali za mitaa, mtaa wote huu. Unaweza kumuelezea matatizo ya Kongo.
Mwenyekiti chake. Shikamoo.
Marahaba.
Yaani mimi nimetokea kijijini.
Si mkubwa kuliko mwenyekiti.
Nimefika hapa nikamuulizia mtoto wangu anaitwa Oya. Nimekuja na mizigo, nimebeba, nimekuja na miwa, nimekuja na vitu vingi. Mbaya zaidi, shuka lile la mke wangu la maua maua. Shuka la maua maua.
Tulia basi.
Wewe mzee unapiga makelele ngo bwana, hebu eleze yangu.
Tulia.
Si uelezee mzee.
Wewe mzee si mtu mzima.
Naona ana jazba. Hebu nipeni taarifa kidogo ni mlomleta hapa.
Unasikia mwenyekiti? Huyu mzee mweza Ngungu anashangaza sana. Sisi tulikuwa tunafanya za Ngungu pale Usafingwa. Leo Jumamosi, siku ya Usafingwa. Napiga tangu Usafingwa nasikia malwangingo makelelengwa mayowengwa. Sina endangu. Namkuta yuko na mjumbe. Kumbe kamuuliza mjumbengwa, eti kuna mtu kampa mizigo ya Kengwa, sijui kaja kumtafuta kijana wa Kengwa. Eti akakutana na kijana mwinginengwa, akamwambia mimi namfahamu Mungu. Kamuulizia tena, amwambia mimi namfahamu Mungu, akampa mizigo ya Kengwa yote. Kumbe kijana watoto wa mjini. Kampiga cha mjini cha kitaoni taoni. Karibu wangu. Ndio maana yake unaona nimemleta mshambango kweli, mzee anaogopa hadi magaringo huyu. Anakimbia kwa ovyo. Mwenyekiti, malizana na sisi tumekuletea bwana.
Amelizwa eh?
Amepigwa kitu kizitongwa.
Ah, anko karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Kwa ndio hivyo. Naomba tu msaada nirudi kwangu, nirudi kijijini tu. Sina hata hela yoyote.
Pole sana bwana.
Asante.
Kwanza ningetaka kujua unaitwa nani na umetokea sehemu gani?
Mimi jina langu naitwa Mzee Gumzo. Nimetokea hapo katika kijiji cha Chidongomae.
Pole sana.
Asante.
Unasema anaitwa nani?
Huyu kijana wangu huyo alikuwa anaitwa Oya.
Ah, anaishi sasa.
Yuko huko mjini.
Imekuwaje mpaka na mizigo tena imekuwa umebebewa, sijui umefanyaje?
Huyu kijana kanikuta niko pale nimekaa.
Kwanza mwenyekiti, wewe fikiri, wewe umemsikia vizuri? Anasema ametoka kijiji kinaitwa nini? Chidongoma eh. Hicho kijiji kiko nyuma ya dunia, kwa sababu ya dunia tunaoishi sisi. Ndio maana hadi mwenyewe matatizo ya Mungu.
Basi huyo kijana nikamuuliza unamfahamu?
Wacha tumpe nafasi aongee. Ndio. Ndio.
Kijana wangu anaitwa Oya. Akaniambia Oya anakaa hapo hii nyumba hapa pembeni hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hamna wasiwasi kabisa, lete mizigo nikupokee.
Ndio.
Nitangulie nayo. Alafu tunakuja kuchukua, wewe subiri hapa. Nikampatia hilo begi, nikampatia mfuko, akachukua miwa. Mbaya zaidi, hilo shuka la mke wangu la maua maua.
Sasa anko, ukianza kulia unavolia mimi nitakusaidia vipi jamani? Eh? Wewe si mtu mzima. Kwani hilo shuka la nini?
Shuka la maua maua la mke wangu. Arudishe tu hata hilo shuka la maua maua.
Sasa mimi unavyosema arudishe namfahamu.
Kitu kizito.
I see.
Wamepigwa na kitu cha utosi.
Katika vitu vyote shuka la maua tu.
Shuka la maua.
Wewe mzee, ulikuwa una pesa?
Pole sana.
Hela zilikuwepo lakini hapana. Shuka la mke wangu la maua maua tu. Sitaki hela mimi jamani.
Basi pole.
Mke wangu ameniambia akaniambia ukifika huko ndo utajifunika la maua maua.
Pole sana. Hebu mjumbe sogea hapa kidogo. Unakaa mbali, hii kazi ya watu wote, tunafanya wote.
Mwenyekiti, mnakatingwa kama ndo mnakutana na watu wenye hivi.
Kweli. Ngoja nitafute kiti.
Hebu vuta hicho kiti hapa. Hii kazi sio ndogo.
Ah, kazi kubwa.
Shuka la maua.
Mzee analia vibaya.
Shuka la maua hilo.
Asante.
Vyote vipotee lakini shuka la maua.
Shuka la maua jamani. Ndilo hilo ndio mke wangu ya ujanani. Akaniambia utaenda kujifunika ili shuka ukifika mjini.
Ndoa ya ujanani.
Jamani.
Pole mzee,
Leo hii
Pole sana.
pole.
ninaibiwa, ninaibiwa.
Pole.
Cheupe. Sasa mjumbe,
Naam.
huyu anko tunamsaidiaje?
Salamu alaykum.
Salama. Unajua pia nakaja na maheki maheki.
Mwenzangu, heka heka.
Tunamsaidiaje huyu?
Huyu mzee za kumsaidia kwanza nilimuuliza una hela? Akaniambia hela kaacha kwenye mfuko.
Hela zinawekwa kwenye mfuko. Mfuko gani kwanza?
Mfuko wa Zaifeti.
Mimi
Hizi hela zinawekwa kwenye mfuko.
nimetoka nyumbani kwangu naenda zangu dukani. Nafika dukani mimi nakuta mtu. Lakini kabla ya kufika dukani nimemwona kijana kabeba mifuko miwili na miwa hiyo miwili. Basi mimi nikajua tu ni mpita njia. Nafika pale dukani naulizia maziwa, naambiwa maziwa hakuna. Kidogo mzee ananikaribisha, karibu wewe, karibu, ananifanyia nafasi ya kutaka kukaa. Vipi mzee? Ah, nimeibiwa. Hujakutana na mtu huko ana mifuko miwili? Mifuko miwili? Nikamwambia mzee umeshapigwa hapa mjini.
I see.
Mzee amelia vibaya sana. Hapo unapomwona viatu vyote katupa. Yaani mzee aligaragara pale, sijui kama akilala mwili utacha kuvunda.
Pole sana. Sasa cha msingi unaonaje tumpe msaada kwa tutafute kijana wa boda. Taandika karatasi, nitamwandikia karatasi hapa apate msaada.
Sawa.
Tumpeleke pale nani Central, kituo cha polisi.
Polisi.
Mimi mwenyekiti, kama ulikuwa kwenye akili yangu.
Polisi, polisi sitaki kufungwa. Jamani, jamani hiyo mizigo sitaki, msinipeleke polisi tena.
Utapelekwe polisi. Wewe ndio msaada wetu wa pekee mzee.
Huu ndo msaada.
Usikatufia usikungwa.
Anko, huu ndo msaada.
Watuleta kesi.
Sasa polisi sinaenda kufungwa mimi.
Usio
Sinaenda kufungwa jamani. Acheni na hiyo mizigo, mimi sitaki tu. Nionyesheni njia kwenda kwangu jamani.
Pia mzee nisikilize. Mzee nisikilize.
Ngoja tukupe elimu moja.
Kwa hiyo huna imani na hii serikali?
Polisi ni usalama wa raia.
Hii serikali huna imani nayo?
Pale unaenda kwenye usalama ni serikali. Kule unaenda kwenye usalama wa raia.
Lakini hawakamati.
Ah, hawakamati.
Haufungwi.
Haufungwi.
Ufungwi.
Nisaidieni sasa.
Utafungwaje bwana? Polisi ni usalama wa raia.
Wewe umesema usaidiwe. Ulitaka usaidiwe nini mzee?
Nikajua unaenda unakamatwa.
Ah, hapana.
Nikajua unakamatwa unafungwa.
Ujisikia maajabu ndo haya leo.
Ukamatwi. Na kule ukifika utafungua RB, ukipata RB polisi wataendelea kwa upelelezi ili vitu vyako vipatikane.
Sawa. Arabi, Arabi ndio nini?
RB ni karatasi umeenda kuripoti kule, unapewa namba ya ufunguaji wa kesi.
Aha.
Ukikutana naye unaweza kumjua.
Unaweza kumtambua. Au hao vijana wasimama hapa.
Sijui ndio yule. Hamna hata si yeye, mimi simkumbuki.
Au yule kule ukutani.
Sijui ndio yeye yule mwenye kofia.
Wewe mzee ushaanza kuhadisingwa sasa, kuingwa kila mtu.
Sio
Sasa kutana utasema na kumbe naye ndio yule.
Alikuwa kijana wa kike wa kiume, manake matapeli siku hizi hata wanawake.
wa kiume.
Alikuwa wa kiume.
Mzee pole.
Hebu tumtafute boda.
Baba yupo.
Nani? Tumpigie simu. Hebu ngoja nimtafute.
Tumpigie.
Halo. Ah, ujambo. Elisha. Elisha mwanangu. Njoo, njoo mara moja. Uko wapi? Hapo kijiweni.
Naweza mpaka bahati sana.
Basi njoo bwana hapa, nataka kuna mgeni wangu nipelekee sehemu. Kuna anko wangu mmoja hapa, njoo mwanangu. Unakuja sasa hivi eh? Haya poa.
Yo.
Kashafika. Sasa boda kashafika. Atakupeleka pale kituo cha Central Police. Ukishafika pale vile utatoa maelezo yako kwamba umetoka kijijini, umekutana na mtu amekulaghai, amekuibia, yani kulaghaiwa ni kuibiwa au umetapeliwa. Basi pale watakupa msaada wa kisheria. Unaona? Watakukabidhisha kwa askari upelelezi wafanye upelelezi.
Alafu ananirudisha kijijini kwa Hapo sawa.
Watakurudisha. Watakufanyia msaada, watakurudisha.
Na chakula pale huwa
Kwa hiyo napanda boda boda.
Na chakula pia utapatiwa.
Ni pikipiki.
Haina shida. Ni usafiri mzuri tu. Tutakuelekeza jinsi ya kukaa. Hebu mwelekeze mchukue.
Tabu kweli leo tabu. Wewe mzee vipi wewe? Unataka kutufia hapa tulitake singo.
Mzee vipi?
Pole pole.
Mkanda.
Umeshika hapo kwenye nani?
Akia na nikisikia maajabu ya Musango.
Sasa huo mkanda ni
Leo ndo maajabu ya Musango.
Vijijini na
Shilingi na kama meli na ile yangu. Wewe mzee wangu
Msindikize mpakie kwa boda.
Hebu tuende mgongo bwana wewe. Wewe twende upande ngo bana uondoke ngo bana. Sawa pango bana.
Nakaje sasa hapo?
Bana hii. Nyanyua mgongo. Mzee, acha kuwa uchambango bana. Mimi mzee mwenyewe nakupa makofi ngo. Nyanyua mgongo. Weka hapo ngo mgongo. Hata upandisha hapo ngo mgongo. Nyanyua bana, sio ipongo bana. Kwanza ipongo. Wanakuwa msha kwa mchambango.
Kumbe ni hivi.
Hebu kaa vizuri kwa sababu kama mitega tu hivi kwa kama unatega samaki bwana.
Najishika hapa.
God have mercy upon us.
Huu msalango. Peleka polisi kwa huyu ngo. Kituo cha Central. Peleka ukongo.